Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Teens back at home, welcome to Teenz Connect. My name is Zuhra Mula.
And my name is Ramadan Abdullah.
And today we have an interesting episode whereby we'll be looking up at
Be looking at Bibi Zainab alayha salam.
We are going to learn about Bibi Zainab values, her character, and what legacy did she leave, and other lessons you as a teen you can learn from her. Before we get into that, we are going to the
Meet and greet. Let's meet there.
where we Where we'll get to meet our teens.
Yeah. Assalamu alaikum. Welcome to Teenz Connect. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Ramadan Abdullah from Madrasatul Ahlul Bayt Riruta. Today we want to talk about the qualities of Bibi Zainab alayha salam, and one of the qualities was Umm Masaib, which means the mother of calamities.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. My name is Narjis Yusuf and I'm from Madrasa Zahra Gashie. One of the title of Bibi Zainab is Fasiha, which means the eloquent one.
Assalamu alaikum. My name is Zahra. I'm from Madrasatul Zainul Abidin. One of the titles of Bibi Zainab is Sabira, which means the patient one.
Welcome back, teens. It was really lovely meeting our amazing teens.
At least I got to got new friends. Yeah, know each other at least and learn a little bit of Bibi Zainab.
Now, we are going into Teens Hangout, whereby we'll be sitting with our teens and they are going to tell us from their perspective are there lessons that they can pick from Bibi Zainab's story. Before we get to the Teens Hangout, kuna zile values ambazo wewe you learned from Bibi Zainab?
Yeah, she was courageous. Yeah, she stood firmly against oppressions. Yeah.
Oh, mashallah. And that is it. You have it. We are going to listen to our teens as they also share some values that they have learned from the story of Bibi Zainab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear teens at home, welcome to another episode of Teenz Connect. This is the Teens Hangout, where we have amazing conversation with our teens as we speak about things affecting us. My name is Zuhra Mola, and joining me today are amazing teens from different madrasas. And whom do we have?
My name is Ramadan Abdullah from Madrasatul Ahlul Bayt.
Nani mwingine?
Zahra Wanjiru from Madrasatul Zainul Abidin.
Narjis Yusuf from Madrasatul Zahra Gashie.
Aha. Mashallah, mashallah. Now, our topic for today, we are going to speak about Bibi Zainab from a teen's perspective, okay? Na starting off, Bibi Zainab, role yake ama familia yake ilikuwa aje? Bibi Zainab tunamjua kwanza kama kitu ya kwanza alikuwa a daughter to Imam Ali na Bibi Fatima alaiha salam. So role yake ya kwanza yenye alikuwa nayo ni being a member of the Ahlul Bayt family, si ndio? Now other than yeye kukuwa a daughter to Imam Ali na Bibi Fatima, ni nini else unaweza kukumbuka kwa familia yake?
Yeah, she had two kids, Muhammad and Aun.
Aha, good. So she was a mother.
She was a mother, yeah, of two kids.
Aha, good. Na tukirudi nyuma, ye alikuwa nani tena?
A leader of Ahlul Bayt.
Aha, alikuwa a leader among the Ahlul Bayt. Na how do we see her being a leader wakati wa Karbala? Alionyeshaje uongozi wake? Wakati wenye Imam Zainul Abidin alikuwa mgonjwa, Bibi Zainab ndo alistand in kama kiongozi, si ndio? Aha, good. Next.
Alikuwa sister ya Imam Hassan and Hussein.
Aha, good. Na aliplay role gani katika maisha ya Imam Hussein na Imam Hassan wakati wa Karbala, siku za Ashura, baada ya Imam Hussein kufariki na wale masahaba wengine, Bibi Zainab ndo alibaki kuhakikisha that wale watu wa Imam Hussein wenye wamebaki wanaendelea kufata dini ya Uislamu, na aliendelea pia kuwatetea haki zao, si ndio? Okay. Na pia alikuwa amepromise mama yake Bibi Fatima that atastand na Imam Hussein all through. Na si tunaona hivyo? Okay, good. Now coming back after tushaona sasa role yake katika dini ya Uislamu, tunarudi sasa kwa ile character. Mtu anapokutajia Bibi Zainab, Ni nini unamkumbuka nayo? Mtu akikutajia Bibi Zainab, ni mienendo gani ama ni tabia gani zenye unamkumbuka nazo?
Alitufundisha kuvaa hijab.
Aha, yes. Alitufundisha sana kuvaa hijab. Yenye sisi wasichana ama kina mama tunafaa kuemulate, si ndio? Despite yeye kuwa na hizi struggle zote, bado alishikilia hijab yake, si ndio?
Naam.
Hata ile time yenye walikuwa anang'ang'ana kumtoa bado alijisitiri, si ndio? So Zahra, tukiangalia zile mienendo ama values za Bibi Zainab alayha salam, ni gani unaweza kumkumbuka nayo?
Alikuwa patient
Aha, mashallah, alikuwa patient.
kwa venye aliendure the loss of her brothers, Imam Ali, Imam Hussein, na
Na watoto wake pia, which is very very difficult. Sisi hapa hivi if it happens tunapoteza hata beshte yetu, someone mwenye hata labda hatuko related kifamilia, we will cry a lot, si ndio? Na itatuchukua time kabla hata tujaheal. No, imagine kupoteza brother yako, kupoteza watoto wako wote at the same time. It's a lot, si ndio? And we really learn a lot of patience from her. Mashallah, Zahra.
About Bibi Zainab, her courageousness. Yeah, she stood for the oppressed one. Yes.
Na the oppressed ones in this case maybe walikuwa kina nani?
Her family and other Muslims who were there at Karbala incident. Yeah.
Wow.
She also advocated for justice.
Aha.
Yeah, against her sons or his sons and his brother Hussein. Yeah, at the court of Yazid.
Aha.
Yeah.
Na nini ili stand out kuonyesha how courageous she was your time?
The way she carried herself. Hakuogopa kitu. Akiamua ni hivi, ni hivyo.
Ni hivyo.
Yeah. That's how she was courageous.
Aha, mashallah. Thank you so much, Ramadan. So we can learn all this. Yeah? Yeye kukuwa na ile courageousness, yeye kukuwa patient, yeye kukuwa a leader. Yeah? Now I want us to bring it back home. Wewe as a teen, are there lessons unaweza kujifunza kutoka kwa Bibi Zainab? It can be anything. Are there lessons wewe ukiangalia story ya Bibi Zainab, ni nini unaweza kujifunza? Zahra, tukianza na wewe.
Kuwa patient.
Aha. Unaweza kupractice aje hiyo kuwa patient, ama how mateens wengine wanawezaje kupractice kuwa patient?
Unafaa tukue courageous.
Nipatie example, wewe kama teen, kuna situation yenye ulijikuta ukajiambia hapa hivi Narjis usipokuwa courageous hapa itakuwa imekuramba. Gani? Kuna mabullies shule, si ndio? Wanataka kuchukua maybe vitu zenye uko nazo, ama hawataki uende place fulani because they feel they own the place, ama juu wao walikuja hapo the first time.
Unafaa uwa avoid.
Aha. How do you avoid such people maybe?
You choose friends with benefits.
Aha. Friends who can benefit you in the right way, si ndio?
Yeah.
Labda wakikuita unasema leo mimi nimepatiwa kazi, I cannot come. Si ndio? So that's still one way of kuavoid. Ama hata unawa block kama unaona wanakuelekeza in the wrong direction, you're like kula block, si ndio? Hiyo story yako tutaongea siku ingine, sio saizi. Aha. Good job, Narjis. Aha. What values ambazo wewe unaweza kujifunza na teens wanawezaje kuemulate kwa maisha yao?
We should stand firm in our deen. Where Bibi Zainab alikuwa anataka kuvuliwa hijab, lakini naye amekazana, hataki itolewe mpaka ikafikia wakati anavutwa mpaka earrings, mpaka anakatwa sikio. Unaona? So you should stand firm with your deen. What you believe unashikilia hapo hapo, hakuna kuachilia. That's all. Yeah.
Na maybe teens ni challenges gani ambazo wana face such that hiyo value inaweza kutumika in their lives?
Teens kenye wana face ni ati they don't follow what they believe. Nakuta tu mtu Amesoma ndio, amesoma, lakini kile kenye amesoma hakitilii maana. Hapo sasa bado hajastand firm in his deen. Yeah.
Okay, good. Now, kuna ile value ingine yenye tulijifunza kuhusu leadership. Najua nyinyi kuna mtu labda ni prefect mahali. Zahra, wewe ni prefect? Narjis? Ramadhan? Okay, but hata kama wewe si prefect, but kuna zile vitu zenye mwalimu anaweza kukupatia ufanye, uongoze wengine, right? Ama nyumbani mami akuachie, akwambie Narjis ama Zahra, mimi natoka naenda mahali fulani, nikirudi na kuachia hawa watoto uangalie, uhakikishe wamekula, uhakikishe nyumba ni safi, vitu kama hizo. Si lazima tupatiwe a leadership role ndo wewe ukuwe kiongozi. Sasa mi nataka tujiulize ama mniambie, kutokana na hii story ya Bibi Zainab, ni vitu gani tunaweza kujifunza ndo tuweze kukua viongozi wazuri? Hata kama ni kama tu pale nyumbani, si lazima ukuwe prefect, si lazima ukuwe head girl. Pale nyumbani ni vitu gani unaweza kujifunza kwa Bibi Zahra ndo uweze kuwa kiongozi mzuri?
We should lead by examples.
Aha.
Kama mama wako amekupea kazi, unafaa ufanye ndo saa mdogo wako afuate.
Afate. Mfano, kama umeambiwa kuosha nyumba, uoshe, si ndio?
Eh.
Usiambie Zainab aanze kuosha juu ni wewe peke yako umebaki nyumbani. Eh? Na saa hiyo ni wewe umeambiwa ufanye. Si ndio?
Na.
So maybe Zahra, kama mam ameleta switi tatu, si ndio? Na kwa nyumba mko wawili, what do you do in that case? Ni nini utafanya ionyeshe you are a leader hapo?
Tuko wawili kwa nyumba.
E, mko wawili kwa nyumba. Na tuseme okay, hata si switi tatu, mama ameleta switi moja.
Nitampatia tu mwingine, mimi naweza kaa hivyo.
Hautaki kushare na yeye?
Na
Umuumie ya kumie. Ha?
atakula tu.
Utakula, utampatia kule.
Atakula. Nitampatia tu.
So hiyo kwa leadership tunaita kuwa selfless. Like kama ni mtoto wa 5 years, wewe maybe saizi uko 11 years ama 12 years. Utaanza kung'ang'ana na mtoto ati juu switi ya 5 bob, seriously? Si unampatia? So hapo hivi inaonyesha you are a leader who is selfless. Si ndio? Aha. Wewe Ramadhan, in terms of leadership, unaweza je kupractice pale nyumbani?
Yeah. Kupractice. The way my fellow friend amesema hapa should be a good example.
Aha.
Yeah. Like vile Bibi Zainab yeye alijitolelea mwenyewe akasimama akawatetea. That's how it should be. Yeah.
So tuseme kama mam amerudi nyumbani na kuna mistake labda imefanyika ama miscommunication. Na hiyo siku sasa ni kila mtu achapwe juu labda vyombo hazikuoshwa ama nguo hazikuoshwa. Will you be okay wewe uadhibiwe for their sake?
I know, sinawasema. Hey. I won't carry the burden.
Eh?
I won't carry the burden.
You'll not carry the burden.
Yeah, I won't.
Kila mtu aface consequences zake.
Kila mtu aface.
Kama alikuwa ameambiwa oshe vyombo na hajaosha, utasema tu
Na hajaosha namsema huyu hajaosha vyombo. Huyu amefanya hiki na hiki. Hivyo ndo inafaa.
hivyo ndo inafaa.
Yeah, as a leader.
What will you do, Zahra?
Venye tu wamesema, mimi hivyo tu ndo ningefanya.
Huwezi chapwa juu yake.
Hiyo siwezi kubali.
Hai. But kwani being a leader does, okay, sawa. Aha, Narjis?
Namwambia tusamee sote.
Juu that means siku ingine ikifika wewe labda ukwe ndo yuko in the wrong. Si yeye atakutetea hata yeye, si ndio? Yeah? But in the case of maybe Bibi Zainab now, for her alikuwa anajua yeye being on the front line, it risked a lot for her. But anajua she was fighting for the better. She was fighting for good. Ndo maana akakuwa on the front line. Now the last thing, mtu anapotaja the word Bibi Zainab, ni legacy gani unadhani aliachia sisi Waislamu? Such that ukisikia tu jina Bibi Zainab mahali, ni nini inakukumbusha?
Tunafaa tupiganie haki zetu.
Aha, kupigania haki, si ndio? Hata kama it means it might be risking your life ama it might be risking your safety, but it is the right thing.
So you stand for it, si ndio? Aha, Zahra, what do you remember?
Tunafaa kuwa leaders wazuri kwa wakubwa wetu na bado wadogo.
Na tumesema leadership sio lazima tukue prefect ama ukuwe sijui head girl ama nini kwa madrasa.
Prefect,
Kama kitu ni mbaya, ni mbaya.
Mbaya.
Na kama ni mzuri, ni mzuri, you advocate for it, si ndio?
Mzuri.
Haya, thank you, Zahra.
Yeah, we should stand for the oppressed ones. Yeah, that's what I remember her.
Aha.
Yeah, her legacy. Alisimamia Alisimamia haki vizuri sana.
Haki. Aha. Good. Okay, thank you so much. Thank you so much, Narjis, Zahra, and Ramadan. It has been a nice moment having this conversation with teens and hearing their perspectives about Bibi Zainab. Wewe unamfahamu Bibi Zainab aje? Are there lessons unaweza kujifunza kutokana na maisha yake? That is it from us until the next segment. See you. Masalam. Oh, mashallah, Ramadan, that was an interesting conversation that I had with you and Zahra and Narjis.
Yeah.
Mashallah, I was happy to hear that you guys are ready to take up leadership roles. But if it involves anything that is wrong, you're ready to stand up firm and speak against it.
Yeah.
What other value that maybe you let in pale nyumbani you think they can learn aside from being courageous and being learning about leadership?
I think they should love their deen. Yeah.
Wow.
How Bibi Zainab did, she used to love her hijab so much, so much. Yeah.
And good thing is that with hijab, it's not just for the girls alone, the headscarf that we put on it, it will also for the boys as well.
Yeah.
And also haya, by the way, is also part of hijab.
Al-hayau min al-iman. Yeah.
Al-haya'ul min al-iman, meaning Hivyo hivyo mlivyosikia.
Haya ni katika imani.
With that, we are going to take a short break. See you after the break. Welcome back, teens. We hope that you enjoyed your break. In this segment, we are going to
ask questions,
where we're going to listen to our Sheikh as he answered some of the questions ambazo mlitutumia. Let's get to listen to our Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I'm Ramadan Abdallah from Madrasatul Ahlul Bayt, and my question is, who was Bibi Zainab married to and how many children did she have? Thank you.
Assalamu alaikum, karibuni tena katika kipindi kingine cha Ask Your Question. Usisahau kutuma maswali yako tuweze kuwajibu na sote kufaidika. Ramadhan ameuliza swali, nani ndio alikuwa bwanake nani Bibi Zainab sallallahu salamu alaiha, na je alikuwa na watoto? Na kama alikuwa yuko na watoto, alikuwa na watoto wangapi? Bibi Zainab sallallahu wasalamu alaiha alikuwa ameolewa, alikuwa ni mke ama bwana yake alikuwa nani? Abdallah bin Jaafar bin Abdul Muttalib. Sasa yeye anakuwa ni kama nini, kazini yake, kwa sababu Jaafar kama tunajua Jaafar anajulikana kama Jaafar al-Tayyar. Sasa mtoto wake ndo alikuwa ni bwana yake Bibi Zainab, na alhamdulillah katika hii ndoa tukufu, ndoa ya heshima, alhamdulillah katika hiyo ndoa tukufu tunakuta wanahistoria wametaja watoto zaidi wanne, kariban wa watoto watano, na baadhi ya watoto waliuliwa katika ardhi ya Karbala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Narjis Yusuf and I'm from Madrasa Zahra Gachie. What is one simple daily or weekly habit a teen can adapt to become a follower of Bibi Zainab alayha salam?
Narjis, swali nzuri sana. Naam. Kutoka maisha ya Bibi Zainab sallallahu alaihi wasallam tunaweza kuchukua nini? Kuna vitu tofauti, lakini muhimu kabisa, Bibi Zainab alijulikana na kusimama na kusema ukweli, kusimama na kusema ukweli. Baada ya kifo Imam Hussein alayhi salatu wassalam, baadhi ya ulama wanasema Karbala ingebaki katika ardhi ya Karbala kama Bibi Zainab hangekuwa. Bibi Zainab baada ya Karbala, yeye ndo alikuwa ni sauti, yes, ndio Imam Zainul Abidin alikuwa, lakini pia alikuwa ni sauti ambayo alikuwa anatetea watu, alikuwa ni sauti ya kusema ukweli. Na baada yake tunaona baada ya mazungumzo yao na kufika huko Sham ama Damascus, alhamdulillah wakaweza kuachwa. Sema ukweli, jitahidi useme ukweli, na kama ukiona kitu ni makosa, jitahidi usimame na useme ukweli. Asante.
Assalamu alaikum, my name is Zahra And the question is, is Bibi Zainab one of the women of paradise?
Zahra, umeuliza swali nzuri sana. Naam, kwa ukweli sisi tunaweka Bibi Zainab katika wanawake ambao wako na status ya juu sana, lakini hadithi yenye inazungumzia wanawake wa peponi inataja Bibi Fatima salatullahi wasalamu alaiha kama sayyidat nisa'il alamin, yes, min alawwalina wal akhirin. Alafu inataja mama yake Bibi Khadija, alafu Maryam binti Imran mama yake mtume wetu Mtume Nabiullah Isa, na mke wa Firauni, ama katika watu wenye wamelea Nabiullah Musa, nani? Asia salatullahi wasalamuhu alaiha. So yeye hayuko katika hiyo list, yuko na daraja ya juu, lakini si hayuko katika hiyo list. Asanteni sana kwa maswali mazuri sana, mimi mwenyewe nimefurahia na nikafaidika. Inshallah nyinyi pia mmefurahia na mkafaidika.
Oh, mashallah, those questions were really, really nice. Did you learn something from it?
Yeah, I learned something. At least I got to grab something. Yeah.
Aha, that's good. And that's what tunasema every day ukiwa na maswali. Unaona ile namba pale kwa screen chini. Send an SMS ama kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii mahditv Kenya across all platforms, tuambie ni maswali gani unayo and our sheikh ataweza kukujibu in platforms like this Teenz Connect. Now with that, imefikia time ya one of our best, one of the most interesting.
Trivia.
Na wacha tuone kati ya mbivu na mbichi who's going to be the winner in this segment. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear teens at home, welcome to one of the best and interesting segments of Teenz Connect. We know you love it because we love it and we enjoy testing our knowledge about our deen and also general things about our country and globally. Now, joining me today is Ramadan, Zahra, and Narjis. And we are going to test their knowledge and we can't wait to see who's going to be the best at the end. All the best, Narjis, Ramadan, and Zahra. Are you guys ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
I can't hear you. Are you ready?
Yes.
Now, our questions today are going to be about Bibi Zainab. Okay, we're going to start from the simple level all the way to a little advanced. Now, the first question to Ramadan. Before that, everyone will get a set of questions they'll be able to answer. If you're not able to answer the question, we'll give it to another person. If they're able to answer it, they'll take away your sweet. Okay?
Okay.
Let's get started. The first question, Ramadan. Who were the parents of Bibi Zainab alayha salam? Wazazi wa Bibi Zainab walikuwa kina nani? A. Imam Hassan na Bibi Fatima. B. Imam Ali na Bibi Fatima. C. Imam Hussein na Umu Leila. D. Prophet Muhammad na Bibi Khadija.
Imam Ali and Bibi Fatima.
Correct. Imam Ali and Bibi Fatima alayha salam were the parents of Bibi Zainab. You can have your sweet. Two, we move to Zahra. Which two imams were her brothers? Ni imam wangapi, ni imam wagani walikuwa brothers wa Bibi Zainab? A. Imam Musa na Imam Ridha, Imam Hassan na Imam Hussein, Imam Sajjad na Imam Bakir, au Imam Jafar Sadiq na Imam Musa al-Kadhim.
B. Imam Hassan and Imam Hussein.
Correct. Imam Hassan and Imam Hussein were the brothers of Bibi Zainab alayha salam. C. Your time to shine, Narjis. In which tragedy did she play a major leadership role? Ni katika incident gani ambayo tuliona uongozi wa Bibi Zainab alayha salam? A. Battle of Uhud, vita vya Uhud, vita vya Jamal, au vita vya Badr, au msiba wa Karbala.
Msiba wa Karbala.
Correct. Msiba wa Karbala ndo tuliweza kuona uongozi wa Bibi Zainab alayha salam. Fourth question, Ramadan. What city was she taken to as a prisoner? Ni mji upi ambao Bibi Zainab alielekezwa kama prisoner? A. Madina, B. Taif, C. Damascus, D. Makkah.
Ni mji gani ambao Bibi Zainab alipelekwa kama mfungwa ama prisoner?
Pardon the choices.
Okay. Madina, Taif, Damascus au Maka?
Damascus.
Correct, Damascus. You can have your sweet. We move to Zahra. What night prayer did she continue even during captivity? Witr, swala ya witr, taraweh, tahajjud au swalatul layl? Ni swala gani ambayo Bibi Zainab aliendelea kuswali hata wakati ambapo alikuwa ameshikwa kama mateka? 10 seconds.
Tahajjud.
Tahajjud. Not really.
Salatul Layl.
Yes, Salatul Layl. Haya, hivyo ndo switi yako imeenda. Okay. We move to you, Narjis. In whose palace did she deliver her powerful sermon? Ni katika palace ya nani ambayo Bibi Zainab alitoa a very powerful khutba? Katika palace ya Abu Sufyan, Muawiya, Yazid ama Omar bin Ibn Saad?
Yazid.
Yazid, correct. You can have your sweet. Haya, we go back to you, Ramadhan. Bibi Zainab alayha salam katika ile safari ya kuwa mateka alikuwa na uhusiano upi na Imam Sajjad ama Imam Zainul Abidin? Alikuwa kazini yake, granddaughter, aunt au sister?
Cousin.
Not really. You want to give it a try? Okay. Bibi Zainab alikuwa nani kwa Imam Ali Zainul Abidin? Alikuwa auntie yake, sister, granddaughter au cousin? Bibi Zainab alikuwa nani kwa Imam Ali Zainul Abidin?
Anti yake.
Yes, alikuwa auntie yake kwa sababu Imam Ali Zainul Abidin alikuwa mtoto wa nani? Imam Ali. Imam Hussein. Naniangusha. Hey, okay. So we go to you, Zahra. Give me one of the titles of Bibi Zainab. One of the titles of Bibi Zainab ambayo pia tunasema ni Mother of Calamities. Kwa Kiarabu tunasema ni Bibi Zainab alikuwa anaitwa Mother of Calamities. Kwa Kiarabu tunasema vipi? Kwa Kiarabu tunasema vipi? Okay, Narjis, you want to give it a try?
Ummul Masaib.
Yes, Ummul Masaib. You say it with confidence. Ummul Masaib. She was called Ummul Masaib. Hey, Narjis, leo hujakuja kucheza, si ndio? Okay, now we go to Narjis. Now this is yours. What was her role after the martyrdom of Imam Hussein alayhi salam? Bibi Zainab alikuwa na responsibility gani baada ya kufariki kwa Imam Hussein? A. Alikuwa military commander. B. She was the preserver and narrator of Karbala. D. Or rather C. She became a judge in Kufa. D. A leader of Medina.
A leader of Medina.
Not really. Ramadan, jaribu.
Pardon the choices.
A. Military commander. B. Preserver and narrator of Karbala. C. Judge in Kufa. D. Leader of Medina.
Preserver and narrator of Karbala.
Yes, we got the whole history of Karbala from Bibi Zainab. I love these exchanges, honestly. Okay, So we move to a little bit easier questions now. So, swali lako Ramadhan.
Yeah.
Which river is the longest in Kenya? Which river is the longest in Kenya? Tana River, Athi River au Mara River? Which river is the longest in Kenya? Mto ambao ni mrefu sana Kenya. Unaitwaje? Tana River, Athi River au Mara River?
Athi.
Athi River? Mm-mm. Zahra, jaribu.
Ouch.
Mara River.
Teren teren. Uh-huh.
Tana River.
Yes, Tana River is the longest river. The river that's always flooding. Eh? Haya, chukua switi yake Ramadhan. Okay. Narjis hakukuja kucheza leo. Eh? Haya, Zahra, it's your turn. Hauamini? Zahra, what year did Kenya gain independence from British rule? 1958, 1965, 1963, 1970.
1965.
1965. No, it's not 1965. Narjis, give it a try. 1958, 1965, 1963, 1970.
1963.
Yes, 1963. Oh my goodness. Narjis, sijui utaenda kufanya nini hizi switi, but congratulations. Chukua switi yake Zahra. Mashallah, mashallah. Haya, swali lako Narjis. No, you're doing great, yeah? Yeah, and we're also learning at the same time. Haya, who was the famous Kenyan environmental activist known as the Green Warrior? One of the famous Kenyan environmental activists. Alikuwa mwana mazingira sana. She went through a lot kutetea mazingira ya Kenya. Wangari Maathai, Jomo Kenyatta, David Rudisha.
Wangari Maathai.
Yes, Wangari Maathai. Congratulations, Narjis. Haya, the last round of questions, and we get to determine who is our winner for our trivia segment today. Haya, Ramadhan.
Yes.
What is the name of Kenya's largest lake? Lake Naivasha, Lake Victoria, Lake Turkana.
Lake Victoria.
Yes, Lake Victoria. Good job, good job, Ramadhan. Haya, Zahra. Which Kenyan city is famous for its historical Fort Jesus? Fort Jesus inapatikana wapi? Nairobi, Lamu, Mombasa au Kisumu? Fort Jesus inapatikana wapi? Nairobi, Lamu, Mombasa au Kisumu? Fort Jesus inapatikana mji gani? Nairobi, Mombasa, Lamu au Kisumu?
Mombasa.
Yes, it's Mombasa. Mashallah. Good job, good job, Zahra. Haya, Narjis, which of these is a major cash crop in Kenya? Which of these is a major cash crop in Kenya? The crops that are sold for commercial sale, that are planted for commercial sale rather. Wheat, tea, au cocoa? Wheat, tea, au cocoa?
Tea.
Tea, yes. Tea, you got it. Have your sweet. Ramadhan, uko na sweet ngapi?
Tatu.
Zahra, una sweet ngapi? Narjis, una sweet ngapi? How many sweets do you have? Face the camera, face the camera.
8. And there you have it, teens at home. Our winner for our trivia today is Narjis, having answered 8 questions and going away with 8 sweets. 8 sweets followed closely by Zahra and Ramadhan at 3 sweets consecutively. Thank you so much for joining us today. Until next time, ma'asalam.
Welcome back, guys. Hizo maswali lakini although they were a bit tricky, but at least I got to answer some few questions and got some sweets.
Narjis really gave you a difficult time.
Not that way, but
Or maybe you realized you had the answer after swali ishapitishwa kwa mtu mwingine.
Yeah. I was overconfident.
Oh my goodness. One thing that if you forget everything that we have talked about, do not be overconfident. Ramadhan leo kilimramba. But we hope you guys you enjoy the trivia questions na uliweza kujibu maswali kadha wa kadha. Aha, na program yote meet and greet, kukutana na your other fellow teens kwa hangout, how was it?
It was good. It was good. At least najirudia.
You got to learn something new.
Yeah, you got to learn something new. Yeah.
And what will you tell maybe other teens who are at home?
Teens at home, don't forget to watch us on YouTube, Mahdi TV. Like, subscribe and share.
And with that, that brings us to the end of our segment today, Teenz Connect. It's sad, but as always, we get to see each other every Saturday at 10 a.m. on Mahdi TV. In case hautaweza kuwatch the episode on TV, you can watch us on YouTube at mahditv Kenya kama vile Ramadhan ametuambia. Until next time, fi amanillah.
Bye bye.